Mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022 amekutana na wadau wa elimu mkoani Mbeya na kufanya nao kikao kazi cha kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu hao pamoja na mafanikio walioyapata kupitia matokeo ya shule za msingi pamoja na sekondari, na kuwataka wakurugenzi wa halmashauri pamoja na maafisa elimu kuacha kutoa lugha mbaya kwa walimu na badala yake watumie lugha ya kujenga ili mkoa wa Mbeya uweze kusonga mbele kwenye elimu.
Utakuta wengine sisi viongozi tunakaa tunahangaika, wewe kwa nini umefelisha? Sasa wewe umempa staili zake, unajua vitu vingine unaanza kumlaumu wakati wewe hujamwezesha chochote. Ndio kwanza anafika kuomba hela zake za likizo, unamwambia njoo kesho, njoo kesho. Kama ni mwanamke na mwanaume, na mpaka mambo mengine yanaendelea, shida. Alafu unamwambia sasa matokeo ni mabaya, matokeo ni mabaya, unalaumu matokeo na wakati hutaki kumwezesha huyo afisa elimu akafanya kazi. Kulikuwa sisi tulikuwa tuna shida, afisa elimu haendi site, akiomba hela ya mafuta, mafuta hamna, gari bovu. Tukasema sasa gari la elimu lazima liwepo, lazima kuwe na gari ya afisa elimu na timu yake wanakwenda kufanya kazi, wakirudi na yani wanakwenda kufanya kazi na wakiwa wameshiba, sio wanakwenda wakiwa wameshiba. Sio mwalimu afisa elimu anakwenda anaanza kuwaza hivi huku sasa gari lenyewe bovu, anaanza kushika spana, hapana. Alafu unataka matokeo mazuri, kitu ambacho hakiwezekani. Niwaombe sana wakurugenzi, hilo ndio swala la kuzingatia. Mwalimu ana mahitaji kama wewe afisa elimu, kama wewe mkuu wa mkoa. Mwalimu anadaiwa ada, mwalimu anahitaji maisha mazuri, mwalimu anahitaji kulala vizuri, mwalimu anatakiwa apate chakula kizuri. Mwalimu na yeye sio kama na yeye sio kama mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa na mimi nadaiwa ada pia vile vile kama anavyodaiwa mwalimu. Kwa hiyo tujitahidi sana sana kuhakikisha kwamba tunaboresha maslahi, kwanza idara ya elimu ikae imara, na idara ambazo hazionei walimu. Kuna idara nyingine yani afisa elimu kama chui, yani ana afisa elimu hata kusema tu kwamba sasa hivi huyu ameomba ruhusa anataka kwenda huko, hakuna kwenda, subiri kwanza. Je, ungekuwa wewe ungesubiri? Ukizuiliwa leo tunasema mkurugenzi yani ana roho mbaya. Tujitahidi sana kuangalia kitu ambacho hutaki kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzako.